Safi kabisa. Basi mpambano huu baina ya timu ya Wazito na mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka humo nchini Gor Mahia, kabla haujaanza hapa kulikuwa na tetesi nyingi, watu walikuwa wanazungumza kwamba huu ni mmoja kati ya mpambano mkali kabisa. Francis Kimanzi ambaye ndiye kocha wa timu ya Wazito hapa alianzisha kile kikosi chake ambacho bila shaka alikuwa anafahamu fika kwamba mambo yangekuwa ni mazuri kabisa akija kunyakua alama tatu. Naye Vaz Pinto hapa alianzisha kile kikosi ambacho kusema kweli tukamuona mchezaji kama Samuel Onyango, Jules Ulimwengu wote wakianza katika benchi, na hayawi hayawi mwishowe yakawa kipenga kikapulizwa. Brook Philip hapa ambaye ndiye alikuwa msimamizi wa leo akisaidiwa na Gilbert Cheruiyot pamoja na Peter Sabatia walianzisha mchuano huo, na hapo basi Clifford Miheso alikuwa amekwenda kasi kabisa alipofanyiwa madhambi. Baadhi ya mashabiki hapa walikuwa wanadhani kwamba huo ungekuwa ni mkwaju wa penalti, lakini jinsi alivyokuwa akifikiria Brook Philip ilikuwa sivyo kabisa, kwa sababu yeye ni mwanadamu na hakuwa karibu pale wakati ambapo tukio hilo lilikuwa limetendeka. Kwa hivyo hali ilirejea hivyo na refari akasema kwamba mechi iendelee katika mchuano huu ambao kila mmoja hapa alikuwa na angalau angependa kupachika bao la kwanza katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini mambo hayakuwa hivyo. Pasi zilikuwa ni za mguso, na hapa hii ilikuwa ni nafasi moja nadra sana vijana wa timu ya Wazito kuweza kupata, lakini Ivan Souza alijaribu na mwenzake pia akaja wakapiga hapa, lakini kusema kweli mambo hayakuwa mazuri kabisa. Gor Mahia nao walikuwa wanajaribu kujibu hapa na pale, lakini angalia tena jinsi mambo yalivyokuwa yametokea hapa. Bwana mdogo huyu ambaye ni Odhiambo Joseph alikuwa amewala chenga hapa walinzi wa timu ya Gor Mahia. Ivan Souza akajaribu akapiga ule mpira, kisha mwenzake pia Asembeka pia Amos hapa akajaribu kupiga ule mpira lakini ukazuiliwa. Naye hapa kuna wale ambao walikuwa wamedai kwamba Andrew Juma alikuwa ameunawa mpira, bali na kwamba alikuwa ameugonga ule mpira kwa sehemu yake ya kifua. Gor Mahia pia wakapata nafasi nzuri kabisa, lakini kumbuka kwamba Abdul Karim huyo mshambulizi wa timu ya Gor Mahia alipobaki peke yake yeye, lakini alipiga ule mpira ukatoka nje kabisa na mambo hayakuwa mazuri. Katika awamu ya pili hapa mambo yalikuwa ni moto kabisa. Tito Okello alipiga kichwa, lakini Levis Opio aliruka juu na kupiga ule mpira ngoto ama kupiga ule mpira konzi, ambapo mpira ule ulitoka nje. Lakini angalia jinsi mambo alivyokuwa anajibu kichwa hicho, bila shaka ingepatia timu ya Gor Mahia bao la bismillahi, bao la kwanza kabisa, lakini alikuwa macho kabisa Lewis Opio na kudokoa ule mpira kidogo tu, kisha ukawa kona. Mambo hayakuishia hapo, waliingia tena vijana hawa, hasa kijana huyu ambaye ni Masika Musa ambaye alikuwa amewatatiza sana walinzi wa timu ya Gor Mahia kwa mbio zake, kiki zake na pasi zake za uhakika. Kahindi anaziita pasi nyerezi hizi. Naye katika kipindi cha pili basi mchezaji huyu ambaye ni Samuel Onyango aliingizwa pamoja na John Macharia, Joel Ulimwengu pamoja na Sydney Wahongo. Wote hao wa timu ya Gor Mahia waliambiwa na Vaz Pinto waingie uwanjani ili kwenda kubadilisha mchezo huu. Pasi hiyo ilitolewa kwa Jules Ulimwengu, akatokea hapa Levis Opio, akaangalia amelemea upande gani, akakuta amelemea upande wa kushoto, alipiga shuti moja kali sana, shuti ambalo lilimsimamisha Vaz Pinto na kuandikisha bao la kwanza kwa timu ya Gor Mahia, na hivyo basi kuipatia timu ya Gor Mahia alama tatu muhimu na kuiwezesha timu ya Gor Mahia kushinda mechi nne mtawalia za ligi kuu ya soka humo nchini, na hivyo basi kuwa moja kati ya zile timu ambazo zinawania angalau uongozi ama kunyakua taji ya soka msimu huu, mbali na kwamba katika mechi ambazo zilikuwa zimetangulia timu ya Gor Mahia ilikuwa ikisuasua sana. Na hapa basi ndivyo mambo yalivyokuwa. Mlinda lango Levis Opio hapa alikuwa anajaribu kwa kadri ya uwezo wake, lakini hakuweza kufua dafu. Sami Pamzo Molo pamoja na kocha Vaz Pinto na maafisa wengine wa timu ya Gor Mahia, ilikuwa ni shangwe, vifijo, nderemo na hoi hoi katika mpambano huu, lakini utaona kwamba Samuel Onyango ambaye awali alikuwa anachezea timu ya Ulinzi Stars alikuwa ameingia akashikwa na jazba, kwa sababu yeye ni mchezaji wa akiba na alikuwa anadhani kwamba yeye pengine ndo ameingizwa kwenda kufunga yale mabao, na utaona kwamba akafanya madhambi hapa Samuel, akafanya nini? Akapigwa kadi ya pili ya njano.
Na baada ya kuitwa pale, kwa sababu alikuwa ameshapigwa kadi ya kwanza, kadi ya pili ya njano, akaambiwa njoo hapa. Kadi ya njano hiyo ikatolewa na kadi nyekundu hiyo ikatolewa, akaambiwa ndugu yangu, nenda ukaoge mapema, uanze safari mapema, utakutana na wenzako katika jiji la Nairobi. Samuel Onyango hakubisha kwa sababu alikuwa anajua yale aliyofanya baada ya kumvyoga huyo Musa Masika, kusema kweli, ambaye alikuwa tayari amekwisha mchenga na alikuwa anakwenda na ule mpira. Kwa hivyo alimvyoga kwa nyuma huku, na hivyo basi akaitwa na kuoneshwa kadi ya njano ya pili na kadi nyekundu. Kisha akasema mimi sina la kusema, ndizi yangu hii mimi nitaila taratibu nikiwaza na kuwazua. Naye refari wa pambano hilo la leo Brook Philip akachukua kipenga akaweka, akavuta pumzi na kupuliza kipenga na kuashiria kwamba ngoma hiyo imekatika na kuipatia timu ya Gor Mahia alama tatu za muhimu katika mchuano huu ambao kusema kweli haukuwa rahisi kuweza kubashiriwa kwamba nani angeweza kuwa mshindi katika mpambano huu wa ligi kuu ya soka humu nchini, wakati ambapo ligi itasimama hadi tarehe 16 Juni wakati ligi itakaporejelewa tena.
Goli la ushindi.
Kwa hivyo hadi dakika 90 Gor Mahia bao 1, Wazito hawana kitu.